Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Naam, tumekuwa katika msururu tukijifunza masuala kadha wa kadha, haswa kuhusiana na hadithi hii ambayo inamhusu Naamani, Elisha na Gehazi. Na utapata kwamba Naamani ndiye aliyeweza kuponywa pale, Gehazi ni mfanyikazi pale, alafu Elisha ni nabii. Lakini basi ni kitu ambacho mambo ambayo tunajifunza mengi kutokana na hadithi ya hao kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Of course, kama last time utakumbuka last Friday tuliweza kuangazia ujumbe huu kwa kirefu na tukapata kujifunza kwamba what if? What if ungesema ukweli? What if ungeongea ukweli kujihusu mwenyewe? Je, ungekuwa unapitia hali ambayo unapitia? Je, kizazi chako kingepitia mambo ambayo kinapitia? Naam. Hujui, labda wengine ambao walishaga dunia, what if wangefanya kile ambacho they could have done the right thing? Wale ambao wanaenda kuiba pesa, wafisadi ambao wanafika mahali wanaiba pesa ndio wasomeshe watoto wao. What if wangesingeiba alafu wasomeshe watoto wao kwa njia hata kama ni kuhangaika. Unajua kuna pesa zingine ambazo unaiba na ni za laana. Unaiba mpaka unaibia mjane, unaiba mpaka unaibia yatima. Yaani unakosa utu kabisa. Mtu analala njaa kwa sababu ameibia pesa yake. Na unafurahia tu na kula nyama. Haya. What if ungesema ukweli? Naam, kwa huyo mchumba wako what if ungemwambia ukweli. Kama ulimisa hayo, mpendwa msikilizaji, enda kwa kipindi chetu kilichopita, himizo lililopita last time. Kwa hiyo basi utapata mengi zaidi. Niruhusu tuendeleze kwa kiduchu tu pale. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, karibu tena zaidi. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo nirudie tena. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo, na kuna alama ya kengele, inamaanisha ukiclick tu kwa hiyo kengele, na click tu kwa hiyo kengele, then utakuwa notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote kwenye mtandao huu. Kwa hivyo karibu tena zaidi, tupate kuenenda kwa pamoja. Make sure umesubscribe, usiondoke kabla usubscribe. Naam. Kwa hivyo niruhusu tuweze kusoma hapa kabla uanze kusema Victor unaongea maneno yako tu au tupi maandiko. Naam, kisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, turejelee pale tulisoma hapo jana, na tunaongea kuhusu of course the background story wakati Naamani alikuwa mgonjwa, ameenda kwa Elisha, ameweza kusaidiwa, amepona. Alipotaka kutoa sadaka zake Elisha akakataa, na baada ya Elisha kukataa, mtumishi wake Gehazi akatoka akarudi akafuata wale kina Naamani, akaenda akaitisha kile ambacho aliitisha kutoka kwao. Aliona ai, hizi vitu haziwezi jiendea. Jana tulipata kuangalia, juzi tulipata kuangalia, of course kwanza kipindi kilichopita tulipata kuangalia tukasema kweli tunamuelewa Gehazi, eh? Lakini kumuelewa kumaanisha kwamba kile alichokifanya ni right. Naam. Katika mstari wa 25, Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 25, nafikiri tutakuwa namalizia, alafu ndio kesho tuone kama tutaanza msururu mwingine ama tupate funzo lingine tofauti. Katika mstari wa 25 Biblia inasema hivi: halafu Gehazi akaingia nyumbani kwa Elisha na kuanza kumhudumia Elisha. Elisha akamuuliza, ulikwenda wapi? Gehazi akajibu, sikuenda mahala popote. Lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati mtu yule alipotoka garini mwake na kuja kukutana nawe? Je, huu ndio wakati? Asema, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume au wa kike? Kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazawa wako milele. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji. Naam. Unajua ukiangalia pale alifika mahali akakana, unajua inanikumbusha story ya Anania na Safira walipoenda wakauza, wakagawa mali, wakaleta kidogo, alafu anaambia mtumishi wa Mungu, anauliza ni yote. Ukifika mahali umefanya kitu alafu si wote wameuliza, niko sure wale walikuwa wanatoa sadaka zao na zaka na nini, si wote waliulizwa hii ni yote kweli? Kwa hivyo ukiona umeulizwa, it means there is something they know. Kwa hivyo please just be vulnerable. Ni vizuri sometimes kufika tu mahali sema ukweli. Unakaa, unajua polisi akifika mahali ameangalia, wakati mmoja anaangalia driving license yako, alafu anauliza Victor Mandala, ni wewe? Uko sure ni wewe?
Alafu anaanza kuuliza ulirenew lini driving license yako? There is something ako nayo na anakuuliza ulirenew lini? When did you renew last? Na saizi anaongea tu labda akitembea akiangalia gari iko aje. So anakuuliza na ako nayo. Jua hapo kuna tatizo. Anyway, usianze kujitetea, usianze kasheshe, usianze kuvuruga na kumwambia, oh, you are wasting my time, eh? Mwambie you are wasting my time na yako ime expire, ndio utajua hujui. Anyway, nimekumbuka tu. Ni story ya Naamani, of course ni story ya Anania na Safira ambapo walidanganya na wakakufa papo hapo. Unajua huyo Mungu bado yupo. Naam. Kwa hivyo usije ukajiunga na baba wa uongo ambaye ni shetani. Naam. Kwa hivyo basi kwa swala hili ninapoangalia pale, jana tuliulizana kwamba what if ungesema tu kweli. Lakini kwa leo basi tunataka tusonge mbele zaidi. Tuangalie, maana napoangalia pale mstari wa 27. Tulie maana zaidi mstari wa 27. Biblia inasema hivi: kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako milele. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa. Kile kinaniudhi zaidi na Gehazi, wachana na ile tabia kwenda kuchukua. Maana jana nilijaribu kuelezea tukapata kuona, by the way, anaweza kuwa majaribu yalimlemea hapo, maana ni president anapeana zawadi, kumaanisha ni kitu top notch, kitu kizuri. Sasa hizi president akikupatia gari, anasema akupatie gari, sidhani kama atakubaia kagari kadogo, atakubaia gari ambayo ndio anataka ile ambayo unaweza mudu, lakini inakaa gari ya maana, eh? Kwa hivyo naangalia vitu ambavyo president anakupatia ni vitu zinakaa better. Naam, kwa hivyo napoangalia pale napata huyu ambaye jana tulimwelewa hivyo, na sasa leo kile ambacho kinaniudhi na Gehazi zaidi ni kwamba baada ya kutamkiwa laana kwamba wewe na wazao wako mtapata huu ukoma milele milele, si kwamba wewe utapata ukoma, si wewe tu na wazawa wako. Gehazi kila ananiudhi nacho ni kwamba alinyamaza tu, alinyamaza tu, alinyamaza tu. Unatamkiwa mambo mabaya, unanyamaza tu. Najiuliza, what if kama naye pia angejaribu basi. Ya kwanza amedanganya tu, amesema uongo. What if sasa hii angefika mahali aone, kumbe anajulikana, angalau apologize, angalau atubu mbele zake na hata mbele za Mungu, angalau amlilie tu. Hii ndio Daudi alishindia wengi. Daudi alikuwa anafanya makosa ndio, lakini immediately anaenda kwa Mungu, anatubu, anamwambia Bwana kabisa, Mungu nisamehe. Na Mungu mwingi wa rehema na upendo, Mungu anagairi, ana change mawazo yake. Gehazi naye ananyamazia tu. Baada ya wewe unaambiwa kitu kibaya unanyamazia tu. Ni vile wengi tulivyo. Do you know sometimes there are things ambazo zinatufuata maishani na ni kwa sababu we took it kama jokes tu na tukaonenewa mambo mabaya na we accepted. Baada mi kujifunza na kujua hili, mara nyingi I don't accept any negative comment about myself or my family. Sipendi. Ukisema kitu, I'll just nitakujibu, unasema kimzaha na mimi nitakujibu kimzaha nikikataa. Na kwa mfano, kuna mtu anasema, kuna mtu mmoja majuzi, of course alitumia term fulani. Na mimi alipotumia term fulani akasema, nikamwambia no, RTS ama BTS, whichever you want to use. Nikamwambia RTS. RTS kwangu najua inamaanisha vipi. Tulifunzwa RTS ni return to sender ama BTS ni back to sender. Kwa hivyo mimi sitaki kama unanena haya maneno, mimi si yangu. Yachukue wewe ama yule aliyekupatia, sitaki. Kwa sababu kile kitu kinyume kwangu, I don't want to accept. Maana hapo ndipo shetani hufika mahali, kwa sababu umekubaliana kile, anaenda kushtaki na hiyo. Anasema, hii uchumi ni mbaya, sijui tatoboa kweli, sisi sitakufa tu. Ambia, mimi sitakufa. Kama nikufa mimi sipo. Yani in short, hayo maneno anasema I'm not part of it all, mimi kwa kivyangu. So akifika mahali anasema, kuna mwingine alifika mahali anasema, Victor, of course kwa sababu nimemwambia ukweli sana, kuna pahali nimwambia ukweli akashindwa hii ukweli, amezoea vitu. Akamwambia Victor, kwani wewe ni mchawi? Akamwambia back to sender, mimi si mchawi, ni ukweli nakwambia. Ni kwa sababu tumezoea kutaka vitu za uongo, kutaka vitu za mlango wa nyuma, hutaki kufanya vitu. Kwa hivyo of course alisema, hakuwa anamaanisha, alisema kimzaha. Nikamwambia I'm not. Kama lazima hiyo maneno yako itimie, back to sender, sipo. Mimi sitaki. Kwa sababu mara nyingi tumekubaliana na vitu. Unasikia mtu anasema ndoa siku hizi haiwezi dumu. Ndoa haiwezi. Na unasema by the way, siku hizi ni ngumu sana. Uchumi ni mgumu. By the way ni ngumu. Sitaki hiyo maneno ya kinyume. Sikubaliani nawe.
Naweza kuwa kweli kwa sasa hivi labda sina hela za kutosha. Naweza kuwa kweli kwa sasa hivi sina chakula. Naweza kweli kwa sasa hivi labda sina uwezo wa kifedha vile ambavyo natamani niwe, lakini haimaanishi kwamba nikiri hivyo, kwa sababu ni Biblia inasema let the weak say I'm strong, let the poor say I'm rich, let you know, ni maandiko. Kwa hivyo I don't need to say, I don't need to speak. And do you know what? Kuna kitu moja nilijifunza. Wewe kufika mahali kuwa na mawazo fulani is one thing, na kuongea na kinywa chako is another thing. God created us kwa kunena tu, created all the whole world kwa kunena tu, si ndiye aliumba kwa mfano wake. Like, na napoangalia vitu vingi ambavyo tunaviona katika dunia hii, aliviumba kwa maneno na alituumba kwa mfano wake, kumaanisha kwamba hiyo nguvu ya uumbaji ameweka ulimi wetu. Na kumaanisha hivi kwamba unapofika mahali unasema jambo lolote, basi umelipa, umeliumba, umelifanya kuwa, umelitia nguvu. Kwa hivyo usije kuwa mtu wa haraka kuongea tu kinyume. Kuna rafiki mmoja ambaye mara si moja tumekutana kwa mikutano mahali, alafu anafika mahali anasema, ai, mimi nitakufa tu. Namwambia hutakufa. Yaani mpaka anafika mahali I feel it for that friend. Kwa sababu anafika mahali anasema nitakufa tu. Utakufa aje? Au hutakufa? Nakataa. On kuforce kwa behalf yake. On her behalf. Kwa sababu naona anaongea kinyume mpaka nafikiria huyu anaelewa kila anasema. Mara nyingi there are things we've taken for granted. Tumefanya vitu kimzaha. Unajua kuna advert fulani nilifanya mahali fulani kwa runinga, na kwenye tangazo hilo, advert hiyo ilikuwa ni script, so mimi nilikuwa nafuata script, but kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliongozwa kunikemea. Alinikemea, I took it. Kwa advert yenyewe ilikuwa inasema, life imekuwa hard na nini. Najua labda kwa wale ambao wametizama TV umeona hiyo advert uliona. Kwa hivyo nilifanya life imekuwa hard, na mimi kwangu nilikuwa nafanya script, kwa sababu nilikuwa mimi niko job. Lakini huyo pastor aliniambia, no, that is not the right thing. Hizo ndio vitu shetani hutumia kukuja kutu accuse. Alisema, did you maybe ulitubu after, uli cancel hiyo maneno after? Mimi nikamwambia siku cancel. Nini, silikuwa ni advert. Akasema no, unafikiria ni joke. Ndiyo inaweza kuwa ni kazi, lakini ukimaliza maneno hayo yote kinyume cancel. Wow. Alinikemea kwa upendo mwingi. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya huyo bishop. Sitaki kumtaja tu. Kuna wakati fulani tulikuwa naye hewani, hapa hewani, na nashukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu akubariki sana, Bishop, kwa Mungu kukubali, Mungu akakuelekeza angalau kanikosoa upande huo. Nashukuru sana. Naweza sema tu jina, naitwa Bishop Lwaya. Asante. Alinikemea na I took it positively. Na nikaelewa, nikasema why didn't I realize about this? Because unaweza fika mahali unene maneno na hayo maneno shetani anatumia kukuaccuse, then inakurudia, ina work katika maisha yako. So aliona na akasema wow, congratulations, lakini akanipeleka polepole nikapata kuelewa. Kwa hivyo popote pale ulipompenda msikilizaji, don't just accept the negative things. Don't just accept the negative declarations. Don't just accept that curse. Maybe naanza kufikiria hivi, maybe Gehazi angefika mahali atubu, huenda labda pigo hilo lingekuwa kwake na si kwa watoto wake na watoto na vizazi vyake. Maybe ingekuwa kwa muda, alafu Mungu agairi tu na amsamehe. Maybe ingekuwa tu labda apate tu funzo kidogo alafu ishe. Lakini kwa sababu hakuongea chochote, in fact Biblia inasema kwamba alitoka hapo kama ngozi yake ishabadilika already. It worked instantly. Hapo hapo tu. Kwa sababu ni kama alikubaliana nayo. So it worked instantly. Alitoka hapo kama ngozi nyeupe. Unajua nyeupe aje? Watu ambao wako na ukoma walikuwa wanajigwaragwara mpaka unaona kuna unga unga kwa ngozi nini, unakuwa kama unga mweupe. Kwa hivyo alitoka hapo kama ngozi ishabadilika kimeumana. Yaani vile Naamani alikuja akiwa ameenda akiwa na ngozi kama ya mtoto, sasa yeye kawa amebaki na hiyo ngozi. Na swali najiuliza, kama basi alipata ukoma hivyo, je, aliendelea kufanya na mtumishi wa Mungu Elisha? Kumaanisha kwamba kazi iliisha, huduma iliisha, mambo yalifika mwisho. Every favor alikuwa anapata iliisha. Kwa sababu ana ukoma. Sasa angekaa hapo afanye kazi aje? Hey, Mungu atusaidie. Hivyo ndio wengi wanapoteza opportunities zao in life, kazi, kihuduma, masuala ya kiroho na kadhalika. Yanaenda hivyo. Masuala hata kimaendeleo yanaenda hivyo. Kisa na maana umekubaliana na something that is negative. Wakati unafika mahali unasema uchumi ni mbaya, hata ile baraka Mungu alikuwa amekuwekea mahali kwamba yafaa mtu akuja kusurprise na kakitu. Do you know what happens? Shetani anakuja na accuse, anakuaccuse mbele ya Mungu, anasema ai, unataka kumpatia hizi, anasema maisha ni ngumu. So, see. Yes. So unafika mahali Hiyo kitu ilikupata upati, ile promotion ilikupata upati, ile kazi ilikupata upati, ile scholarship ilikupata upati, yani whatever you are to get ina kaput, inaishia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwamba tusije tukakubaliana na kushindwa, tusije tukakubaliana na laana, usije tukakubaliana. Unajua hii ndio inafanya basi katika maisha yetu tunafika mahala ambapo vitu vinafanyika na vinabaki. Unashindwa, kwani familia yetu tulirogwa, yani hatufaulu. Ni ile familia tu wamebarikiwa, wako na kazi, wako na magari, wako wamejenga manyumba. Sisi familia yetu na sote babu yetu ni mmoja. Unaweza kujiuliza, kumbe kuna vitu mlikubaliana nazo, kuna vitu mmerithi kutoka hapa juu ambazo huenda ndio zinakuzuia na baraka zako. Kwa hivyo si popote pale ulipopenda msikilizaji, mbona laana ziwanase wengi? Mbona laana zikwame kwa wengi? Mbona watu wakose kufaulu maishani na ni watu ambao potential yao ilikuwa ni iko juu? Kwa sababu walikubaliana na laana, walikubaliana na maneno ya kinyume, hawakupinga wala katana nayo, wali accept. Nasema you accepted the status quo and it remained, halikabaki. Mungu si dhalimu. Chochote mtu ambacho ndicho anachopewa. Kwa hivyo ukifika mahali hujaomba usamehewe, hakuna. Unless to. Anyway, Mungu atusaidie sana. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Kile ambacho najiuliza tu pale ni kwamba je, huyu Gehazi angetubu mbele za Elisha, je ingekuwaje? Tafakari zaidi. Mungu akutende wema. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, enenda pale kwenye simu yako, nipigie, semezana nami. Unaweza kuwa kwa baraka kwangu pia. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Ni hapa ni VMM. Ni wapo ni mara yako ya kwanza ama ndio pale uko pamoja nasi, make sure hujaondoka paka kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link. Just highlight link iko hapa juu, copy and share. Alafu hapa chini kuna comment section, sema amen ama comment yoyote pale, weka pale. Mungu akutende wema. Na vile vile pia unaweza click kwa thumbs up. Thumbs up inamaanisha like, alafu kwa kengele ni notification bell, ndio any other time tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Kwa hivyo usiondoke tafadhali kabla uweze kusubscribe. Mia hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Nasema what if pia kama Gehazi angefika mahali apologize, afike mahali amwambie nisamehe, alale chini amwambie aki nisamehe, aombe msamaha kutoka kwa Mungu. Je, laana hiyo ingemfuata? Naam. Wengi wetu tumekubaliana na laana, ndiposa zimetufuata. Mungu atusaidie. Bwana, komboa huyu mpendwa ambaye amefungwa na hali yoyote, laana ya kila aina. Baba, nakuja on his or her behalf nikitubu kwamba Bwana msamehe huyu ambaye alikosana na wazazi wake, huyu ambaye alikosana na waajiri wake, huyu ambaye alikosana na majirani, amekosana na ndugu zake hawaongei. Bwana, amekosana na mchungaji wake. Bwana, laana zote ambazo zilikuwa zaambatana naye kutokana na huko kukosana, huko kivurugu, Bwana, kwa niaba yake naja mbele zako nikitubu kwamba Bwana kapate kutusamehe, msamehe, tusamehe sote ili tuenende kwa njia zako. Huyu ambaye alikosana na mume wake, mke wake, Bwana natubu kwa niaba yao nikitamka urejesho, maana palipo na umoja Bwana unaamrisha baraka. Wacha umoja wako ukawe ndani mwetu, ukawe miongoni mwetu, ili baraka zako zienende nasi na zaidi tuenende sawa na makusudi yako. Asante Bwana, maana wewe ni mweza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Na hisi tu kuna mtu angependa kuokoka, labda uko pale ungependa kuokoka kumrudia Kristo, labda ulikuwa umeokoka rudi nyuma, ungependa kumrudia Kristo, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako. Naamini ulinifilia msalabani na siku ya tatu ukafufuka ili niokolewe. Asante Yesu kwa sababu umeniokoa, nimekuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameokoka. Bwana, natangaza kwamba hatarudi nyuma tena, bali atasimama imara katika jina la Yesu Kristo. Mwelekeze, mjaze kwa Roho Mtakatifu, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli. Asante Bwana, maana umetenda, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Kama umerudia ombi hili umeokoka, nitumie tu ujumbe mfupi, niambie nimeokoka leo, naitwa so and so, nimeokoka leo, ama niambie tu kwamba naitwa so and so, nimemrudia Mungu leo, kisha utume kwa SMS line yangu ambayo ni 0722 24 39 49. Au vile vile pia unaweza ukatuma hapa kwenye comment section na Mungu akutende wema. VMM au ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu atukomboe na laana hizo zote, na vile vile pia tujiepushe na laana ambazo ni za kiajabu ajabu, maneno ya kinyume, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atusimamishe imara. Amen. Shalom, subscribe and bye bye.